Wakamshauri Mheshimiwa Rais vyema katika usawa unaostahili na katika haki na utulivu, ili Mungu wetu nchi ikapate kuneemeka kwa amani ambayo Mungu wetu utaendelea kuwa kuiweka katika nchi yetu Mfalme. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Mambo mengine yote ya kanisa, mipango na kadha na kadha wa kadha, hata na mateso mbalimbali ambayo yamkini kanisa linalopitia, Mungu ukapata kutusaidia. Machache hayo tunaachilia mkononi mwako kwa jina takatifu la mwana wa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba tukishukuru. Amen.
Mungu, hatukustahili, lakini kwa upendo wako ulio ajabu ukastahilisha na kutufanya kuwa wanao. Mungu, kwa maandiko yako unasema tunakaa ndani yako nawe unakaa ndani yetu. Tazama Mungu wenzetu ambao wewe Mungu unajua kutoka na kuingia kwao, unajua kuhangaika kwao, unajua afya zao, unajua miili yao, unajua kuiwa kwa mioyo yao wanapotamani ili waweze kuwa na afya iliyo njema. Baba, tazama tunakuja mbele zako, tunawasogeza Mungu mikononi mwako kila siku ya kwanza ya juma. Wewe Mungu ndio shahidi wa kwanza, unajua namna ambavyo tunataja na kutamka namna majina yao walivyo, namna ambavyo majina yao walipewa na familia zao, lakini Mungu wewe umeweka katika ufalme wako, e Mfalme. Baba, tunamsogeza mikononi mwako Mama Simkwai. Mama huyu Mungu namjua, unajua kutoka na kuingia kwake. Baba, tazama Mama Bikoko unamjua kutoka na kuingia kwake. Tazama Mama Wandi katika familia yake, mzazi ambaye amefanyiwa operation, wewe Mungu unajua. Mwangalie Mama Tobi, unajua e Mfalme kutoka na kuingia kwake. Israeli Mwakalinga, Baba unamjua, Baba unajua kutoka na kuingia kwake. Mtoto Tristan Peter, wewe Mungu unamjua, unajua namna ambavyo anaugua e Mfalme. Tazama Mungu, watumishi wako hawa umeweka katika mikono yako. Mungu, endelea kuwa nao kwa sababu unawajua katika nyama zao, katika mifupa yao, katika damu yao, Mungu unawajua. Na pengine kuna damu ambazo Mungu unajua ambavyo walizipokea katika familia zao. Tazama dawa ambazo Mungu wanazitumia zimetengenezwa kwa maarifa na akili ya kibinadamu, lakini Mungu wewe ndiye daktari wa madaktari. Mungu wewe ndiye ambaye unaponya, e Mfalme. Baba, tunakusihi, tunakuomba e Mfalme, kanisa lako liko mbele zako Mungu wetu, ikiwasogeza hawa wapendwa Bwana Mungu, endelea kuwa nao. Mungu kawagange, Mungu kawaponye, Mungu kaepushe majeraha yaliyoko katika mioyo yao. Ni kila saa na kila wakati wanaugua katika mioyo yao kwa ajili ya magonjwa walio nao. Mungu wetu tunakusihi, wewe ndiye ambaye umesema tukuite nao utatuitikia. Mungu unafanya njia pasipokuwa na njia. Baba, kawatazame wenzetu wale, Baba ukawaponye. Tazama wanapougua katika mioyo yao. Mungu, kwa sababu ya ushindwi, hakika Mungu utatenda, hauwahi wala hauchelewi, lakini Mungu tunaamini we Mungu utafanya. Ukawe nao, ukawatetee, ukawazingire kwa kuta moto Roho Mtakatifu, sawa sawa na kitabu cha Zekaria 2:5. Mungu wetu tunasema nitakuzingira kwa kuta moto Roho Mtakatifu. Nasi tunakusihi Mungu, hawa ndio watatu ukapate kuwazingira na kuwaponya katika jina la Yesu. Tazama hata wasafiri Bwana walio katika nyumba yako, wanaoingia na kutoka katika mji wa Dar es Salaam. Mungu endelea kuwa nao, vyombo vya moto watakavyovitumia Mungu watakavyoviendesha, ukawalinde, ukawatetee, ukawaongoze ili hatimaye wakafike salama. Mchungaji wetu, tazama mahali pale alipo Dodoma, anatarajia kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Mungu muongoze, umtetee. Baba, tazama hata Mrs. Msomba akiwa safarini kutoka Tanga, endelea kuwa naye, endelea kumlinda, na wengine wengi ambao Mungu wapo katika safari ukawe nao. Lakini tazama hata wenzetu ambao Mungu na watwaa, angalia pale Kizuiani, tazama ile familia ambayo Mungu hakika unajua namna ambavyo Bwana walivyo na mioyo yao wanapougua katika kumpoteza mpendwa wao. Mungu tunakusihi, tunakuomba ukawatie nguvu, ukawatetee, ili Bwana wakazidi kuangalia wewe, kwa sababu Mungu hapa duniani tunapita. Endelea kutengeneza mioyo yetu ili Mungu tukae zaidi kwako, hata hizo dhoruba itakapofika ikatukute katika mbawa zako. Baba, asante kwa sababu unastahiki, asante kwa sababu umeteketeza haya. Mungu tunakusihi ukapate kuyapokea mahali pa juu palipoinuka. Hakika kutenda ni kwako, ni katika jina tukufu la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana mwombezi na mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunakaribia kabisa kufika mwisho, Tutakuwa na wimbo mmoja. Baada ya wimbo huu, mchungaji atapita mbele kwa ajili ya sala ya mwisho. Tenzi za Rohoni namba 157. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. 1, 2, 3. Wa viumbe kijito naondoka na moyo ni neema na Bwana.
Tusimame tuombe na kushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Tazama Baba, tuna kila sababu tena ya kuliinua jina lako, tukiwa na shukrani nyingi kwako kwa mema na baraka nyingi ambazo Mungu unaendelea kututendea, ee Mfalme.
Na hata leo Baba tumeendelea kuona baraka zako zikiwa katikati yetu Baba, maana bila wewe tusingeweza kuwepo mahali pa Bwana. Baba, kutenda kwako na uweza wako wewe Mungu ndio umetufanya kwamba sisi tuwepo mahali hapa Mungu kwa ajili ya kulitukuza na kulihimidi jina lako. Tazama, tunakushukuru tena hata kwa ajili ya ibada yako yote kwa ujumla, ambayo Mungu wetu ulikuwa tu mahali pa Bwana katika habari ya kutukuza wewe Mfalme, kwa kufanyia ibada iliyo takatifu ya leo na kweli. Na tena kupitia kinywa cha mtumishi wako umeendelea kutuasa juu ya usingizi. Mungu wetu unafahamu katika maisha yetu ya kila siku, unajua hata kana kwamba umetukumbusha asubuhi ya leo, yamkini umeona mapungufu yetu kwa habari ya safari yetu, kwa habari ya maisha yetu ya rohoni. Umeona ndani yetu kwamba upo usingizi, kwamba hatutendi kama jinsi ambavyo Mungu tulivyopokea wokovu. Baba, wakati tumepokea wokovu tulikuwa na bidii, tulikuwa na nguvu, tulikuwa na jitihada mbalimbali kwa ajili ya kazi yako. Lakini kwa sasa inaonekana kwamba miongoni mwetu Baba tumepungukiwa, ee Mfalme, katika mengi. Tusaidie Baba yetu, usingizi ambao Bwana unaotuelemea ukaweze kuondoka, ee Mfalme. Tukakumbuka jinsi ambavyo tulipokea wokovu, tukakumbuka jinsi ambavyo tulipoanza maisha ya utakatifu, maisha ya wokovu, ili Baba tuendelee kulitukuza jina lako Mfalme. Baba na Bwana wetu, endelea kusema ndani ya mioyo yetu, endelea Mungu kutukumbusha kila tupo leo neno lako, ili Mungu likapata kusema nasi wiki nzima hii yote kwa ujumla katika maisha yetu ya rohoni Mfalme. Baba, endelea kusema nasi katika maisha yetu ya kila siku Mfalme. Baraka za mwilini zisitufanye kwamba tukasinzia. Mungu kapata kutusaidia zile baraka ambazo unazotupatia Mungu wetu ikawe chachu ya kuendelea Baba kuamsha kazi yako iweze kwenda mbele Mfalme. Endelea kutusaidia Mungu wetu na Baba yetu. Hata wale ndugu zetu wengine waliopewa madaraka, Mungu wetu wanapoona wana maamuzi mbalimbali, Baba wakayatende sawasawa na mapenzi yako, wasisinzie wakaona madaraka uliowapa Mungu akasinzia katika madaraka yale. Bwana, endelea kusema nao Mungu wa mbinguni, kila mtu kwa ofisi yake mahali alipo, ukazungumza naye Mfalme. Asante Mungu kwa machache haya. Majira hata tunatamani kuahirisha ibada ya takatifu Mfalme, lakini hatuachi kuomba amani katika nchi yetu hii. Endelea kutamalaki Mungu wetu na Baba yetu, ili amani kaendelee kuwepo Bwana, tuendelee kupata wasaa wa kukuabudu katika hali ya utulivu na katika roho na kweli ya Mfalme.